Ajabu, ndio maana unakuta vita vimekulemea mpaka unatafuta maombi ya minyororo. Hujajua kazi yako. Mungu anawaambia kila mtu ashike upanga wake. Amen. Sema upanga. Sema upanga. Ukikutana na haya majitu ya kate, unakutana na jitu linalosumbua ndoa yako, chukua upanga, umwambie shetani, huu mwaka wa 2025 sitaruhusu majitu katika ndoa yangu. Sema amina, mwana wa Mungu. Maombi ya kuangamiza nini? Majitu. Sasa wana wa Israeli walipotoka kule, wakawa wanazunguka mji ule miaka 40. Walikuwa waende siku 40, siku ngapi? Ili wafike Kanaani, si ndio? Lakini walizunguka miaka mingapi? 40. Wanaogopa vita. Sema wanaogopa vita. Ukiona mlokole anaacha imani, ameogopa vita. Anajua mimi nikiendelea kukaa katika wokovu adui watanimaliza. Ukiona vita vinaendelea, mwanangu, simama na upanga, unamwambia shetani, sitarudi nyuma, sitakata tamaa, nitasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kurudi nyuma, nimeokolewa ili nipigane na adui za Bwana wanaosimama na ndoto wangu, wanaosimama na ndoa yangu. Nitakuja na Bwana, nitakwambia ewe shetani, achia. Amina, mwana wa Mungu. Hebu piga makofi mengi hata mashetani yashangae. Haleluya. Haleluya, mwana wa Mungu. Usikae hivi ukabweteka. Mungu atanipigania na wewe utanyamaza. Kuna kweli wakati Mungu anatupigania tunanyamaza, lakini kuna wakati wa mimi na wewe pigana vita. Biashara haviendi vizuri, usitafute mchawi. Ni kweli wapo, sikatai, wapo wachawi. Ndoa inaenda vibaya, kabla hujatafuta ushauri, jua aliyeanzisha ugomvi huo ni shetani, bado hajafa. Pambana naye kwanza. Sema amina. Sema amina, mwana wa Mungu. Tufungue maandiko kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 9. Tutasoma mistari mitatu. Itakuwa tunasoma mstari mmoja baada ya mwingine. Twende mtumishi wa Bwana. Naomba mtu anisomee Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tutakuwa tunaenda mstari kwa mstari. Mstari wa kwanza. Ndio.
Sikiza ee Israeli.
Sikiza ee Israeli.
Hivi leo unataka kuvuka Yordani.
Hivi leo Ndio, subiri kwanza. Hebu subiri, usiende kama tariani. Nasikia upako wa kuhubiri leo. Amen. Amen. Wapendwa, adui ametugaragaza miaka mingi, mwaka huu tunasema no, sema no. Jipige pige kifua, mwambie shetani yatosha. Haleluya. Ndio kasomee kule hapo kidogo, unaona mnakutana na speaker. Sikiza ee Israeli. Amen. Hivi leo unataka kuvuka Yordani. Amina. Haya, anza upya mtumishi wa Bwana. Ndiyo.
Hivi leo unataka kuvuka mwaka.
Naam.
Sikiza ee Israeli. Hivi leo unataka kuvuka Yordani. Uingie kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa.
Unasikia mpendwa? Unasikia mtumishi wa Bwana? Unataka kuvuka nini? Yordan. Unajua kila mtu ana Yordan ya kwake, ana ng'ambo ya kwake. Haleluya. Mungu anawaambia Waisraeli, sikiza ee Israeli, na mimi nakuambia mwanangu, wewe unayenisikiliza hapa, sikiliza leo. Mungu anataka kuvushe kwenda Yordani, lakini kuna majito, lakini kuna umamito. Lazima leo, leo, leo. Amen. Yordani wana Stefano haiki yaki tu hivyo, alafu unaenda unakuta tu vitu nakula. Sema amen. Vita, sema vita. Mshike jirani yako mwambie vuka Yordan, lakini mbele kuna vita.